Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopito na taarifa zetu za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa sasa vilikuwa vinahojiwa na watu wengi au wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia mpira hususan klabu ya Simba Sport Club ni kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu kwamba ataweza kutumika katika dirisha hili au atasubiri mpaka dirisha dogo la usajili lifunguliwe ndipo aanze kutumika. Sasa majibu ni kama ifuatavyo. Inaelezwa kwamba kwenye kanuni za TFF katika ibara ya 66 ya vipindi vya usajili kuna vipindi vitatu vya usajili ambapo kuna dirisha kubwa ambalo ni kuanza kwa msimu, na namba 2 kuna dirisha dogo baada ya ligi kumalizika, na namba 3 kuna katikati ya msimu mara baada ya usajili na dirisha dogo kuwa tayari vimeshaanza kufanya kazi. Sasa katika kipengele cha pili kinasema kwamba mchezaji wa kulipwa ambaye mkataba wake umekwisha kabla ya kipindi cha usajili anaweza kusajiliwa nje ya kipindi cha usajili. Nairudia tena hii kwamba mchezaji wa kulipwa ambaye mkataba wake umekwisha kabla ya kipindi cha usajili anaweza kusajiliwa nje ya kipindi cha usajili. Sasa tukumbuke kwamba mchezaji Elie Mpanzu tayari mkataba wake ulikuwa umeshaweza kumalizika kabla ya kipindi cha usajili na alikuwa ni mchezaji huru, na ndio maana alikuwa akitafuta timu na baadaye tukashuhudia akatimkia kule nchini Ubelgiji kwa ajili ya kwenda kufanyia majaribio katika klabu ya KRC Genk, lakini mara baada ya majaribio yake kufeli akaweza kurejea tena nchini kwao Kongo. Inaelezwa kwamba kupitia kanuni hii mchezaji hatoruhusiwa kusajiliwa na kikosi kama tayari vipindi vya usajili vimepita, kama atakuwa amesitishiwa mkataba au kuvunjiwa mkataba. Lakini kwa Elie Mpanzu inaelezwa kwamba mchezaji huyu alikuwa ni huru katika kipindi cha usajili ambapo kilikuwa kikiendelea. Hivyo basi Simba Sport Club wameweza kupewa mamlaka kutoka CAF lakini pia TFF kupitia sheria hii kuweza kumtumia mchezaji Elie Mpanzu katika michezo yake, ambapo inaelezwa kwamba katika dabi ya Kariakoo itakayopigwa siku ya tarehe 19 pale katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa, Elie Mpanzu atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaoweza kucheza katika kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Hii ni moja kati ya taarifa nzuri na taarifa njema kabisa kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitamani kuiona Simba Sport Club siku hiyo ikiweza kuondoka kwa kung'ara na ushindi mnono wa kuweza kuipiga klabu ya Young Africa mara baada ya msimu uliopita klabu ya Yanga kuweza kuwafanyia ubaya ubwela kwa kuweza kuwafunga nje ndani. Nazungumzia mechi ya kwanza ambao walipoteza kwa bao 5-1 na mechi ya pili ambao walipoteza kwa bao 2-1. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hili ambalo TFF wameweza kulifafanua? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kwako wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii. Asante sana.